Kutoka shule ya upili ya Uasin Gishu anaendelea kufurahia alama ya A aliyojizolea kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE licha ya kufanya mtihani wa biolojia akiwa amelazwa hospitalini. Haya yanajiri huku wanafunzi wakiendelea kusherehekea matokeo ya mtihani huo. Siku moja baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza rasmi matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2022, wazazi, wanafunzi kwa walimu wameendelea kusherehekea matokeo ya mtihani huo. Kisa cha Lavendar Awuor kutoka shule ya upili ya Uasin Gishu ni dhahiri kuwa liandikwalo lipo, kwani licha ya kulazwa hospitalini kutokana na kuugua ugonjwa wa selimundu maarufu kama sickle cell anemia, haukumzuia kuandikisha matokeo bora.
Actually, I had expected for good grades, but siku expect ingefika A. Kwanza vile nilifanya exam nikiwa msick, siku expect A, maybe A minor, but ni God.
Ndoto yake ya kusomea udaktari katika chuo kikuu cha Kenyatta sasa inaonekana kutimia hivi karibuni.
I want to go and explore more. Alafu tena, like I just want to discover some more medicines. Maybe someday I can find a cure for sickle cell disease.
Wazazi wake wameashiria furaha licha ya hali ngumu ya kumlea Lavender.
My daughter, endelea. Mimi naona A inanuka kwa hii boma na hii A inanuka kwa shule ya UG. So hayo yote usikuwa na wasiwasi, hiyo ni hali ya maisha. Kama bado ungali huko dunia hii, ugonjwa unakuja kwa njia mingi.
Shule ya wasichana ya Ole Tipis nayo inaendelea kusherehekea kwa kutoa mwanafunzi bora kwenye kaunti ya Narok, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo akipongeza wanafunzi hao 245 waliofanya mtihani huo.
We managed to take more than 135 to the university. Girls qualified for university, and we are grateful for that. That is a high number, and especially from the marginalized counties, getting such number of girls transiting to the university is very encouraging.
Na shule ya Riokindo kutoka eneo bunge la Kenyenya, kaunti ya Kisii, nayo ina furaha baada ya kupata alama bora kwenye matokeo hayo licha ya uhaba wa miundo misingi bora.
2021 we had a mean of 7.44. So this year, I mean last year's group, we had a positive deviation. We invested a lot. This is a class that was very disciplined.
Ni hali sawia kote nchini, huku wengi wa wazazi sasa wakianza kujitayarisha wapeleka wanao kwenye vyuo vikuu tofauti humu nchini. Samia Dika, Look Up TV.